Usome kwa sauti.
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani.
Ati Yesu kwa sababu amefanya nini?
Amechoka.
Akaketi aje?
Vivi hivi kisimani. Alikaa kwenye kisima vivi hivi, kwa sababu hakuna feelings za kibinadamu.
Aje? Hapo Mungu yupo?
Mungu yuko.
Isaia 40:28. Subiri kidogo. Wacha tuangalie maandiko haya kwa darubini. Isaia 40 mstari wa 28.
Je, wewe hukujua?
Unaulizwa, je, wewe hukufanya nini?
Sikujua.
Unajua kusoma Kiswahili kwanza?
Najua kusoma Kiswahili.
Jisomee mwenyewe.
Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki.
Hazimii wala
Hachoki.
هناك النهر والأشجار.
amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Asante.
Jina lako?
Jina ni Gordon Wengulu.
Na huyu ni Gordon. Gordon. Joseph, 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 Joseph. Lakini huyu ni Yusuf. Asante sana. Wewe uko na ID?
Niko nayo lakini iko kwa nyumba.
Niko kwa nyumba. Na wewe umebeba?
Mimi saa hii ndio imeshika haijatoka.
Oh. Lakini mashallah leo alhamdulillah tuko na Joseph wengi. Na mimi baba yangu anaitwa Joseph. Kwa hivyo mjisikie mko home. Kwa hivyo naona niko na baba zangu hapa na rafiki zangu. Mimi naitwa Ramadhan wa Joseph. Sawa? Asanteni sana. Kwa sababu najua wewe ulikuwa unaenda nikakuita, huenda labda ulikuwa unaelekea kazini. Hebu tuambie unajua nini kuhusu dini ya Uislamu? Angalia pale utuambie.
Sijui chochote, siwezi sema.
Na unakimbia hivyo kama hujui chochote kweli rafiki yangu?
Sijui chochote.
Hawa Waislamu wako hapa ili waulize angalau ujue chochote. Sawa?
Maybe siku ingine, kwa sasa niko tu na haraka kidogo. Ningekuwa na
Mtu akiwa na haraka naomba mkaribie tuwe na mkutano mmoja. Naomba apewe pamphlet na kitabu kimoja hapo, angalau aende ajisomee chochote, ajue chochote kuhusu Uislamu. Uislamu utakiwa usome uujue. Usifuate watu hivi hivi tu bila kuuliza blindly. No, it's not good. So hiki kitabu kinaitwa Islam and
Islam and Muslim.
Asante sana. Nenda usome. Mpe pamphlet moja hapo, Discover Islam. Usiondoke. Hey, aya. Aya, na hii nayo pamphlet imeandikwa Discover Islam na itakuambia Uislamu ni nini, nani mwanzilishi, nani mwenyewe. Maana ukiona shamba lazima lina mwenyewe, na kama lina mwenyewe unaweza ukaingia tu kafanya unavyotaka. Lakini Uislamu nani mwenyewe, Uislamu taratibu zake ni zipi? Inshallah utazipata humo ndani. Kwa hivyo tunakutakia kazi njema na usisahau vile vile kufuata channel yetu pale YouTube.
Mnakuanga hapa kila siku?
Sio kila siku.
Okay, ni sawa. Nimejua tutaongea.
Lakini wewe ukipata ujumbe usisite kuwasiliana nasi au kuingia katika msikiti wote ulio karibu nawe.
Asante sana.
Unaishi wapi?
Naishi Pipeline.
Pipelines kuna msikiti kweli?
Kunayo.
Tembelea pale. Sawa.
Karibu na Kware huko. Kunayo.
Asante sana. Tunakutakia kazi njema. Mungu akubariki. Kwa hivyo Joseph, njooni. Naona mnapata miwa hapa hii sehemu, mpendwa mtazamaji, huwa kuna miwa kwa wingi. Ndio maana kila siku tukija lazima tutembelewe na walaji wa miwa. Wakati ule tulikuwa hapa wakati wa Ramadhani, kuna mwingine pia akatuletea miwa, lakini kala peke yake. Sasa wewe unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Sijui chochote, labda najua tu wanaenda Friday, wanaenda Friday msikitini.
Wanaenda Friday msikitini. Leo uliwaona?
Leo saa hii ndio nimetoka tu kwa nyumba, so sijatembea sana.
Yeye anachokijua ni kwamba Waislamu huenda Friday msikitini. Haya, Joseph mwingine njoo karibia. Asante, naona wanazidi kuja. Karibuni sana, karibuni. Naona tunazidi kuongezeka. Leo inaitwa Good Friday kwa wale wasio kwa Waislamu, lakini pia kwa Waislamu every day is a good day. Sasa huyu anachokijua ni kwamba Waislamu huenda msikitini Friday. Je, ni Friday peke yake? Tutakujibu inshallah. Na wewe unauliza swali gani?
Sina swali.
Huyu hana swali kwa sasa. Brother, naomba nikusalimie. Njoo huku. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Vincent Muli.
Vincent, Mkristo, Muislamu au mkosa dini?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Na wewe brother unaitwa nani?
Naitwa Jason.
Jason. Mkristo au Muislamu?
Mkristo.
Au Baniani? Huyu ni Mkristo. Asante. Na wewe brother pia tuambie jina lako na dini yako.
Abdul Malik.
Abdul Malik. Muislamu, Mkristo?
Muislamu.
Muislamu. Maana siku hizi unaweza ukasikia mtu anaitwa Abdallah lakini kumbe kaacha dini. Tunashangaa wanaacha dini wanaenda wapi? Umewahi kusikia?
Nimewasikia.
Asante sana. Sasa leo hapa mnapata fursa ya kusemezana nasi, maana tukikaa msikitini na nyinyi mkae kanisani, hiyo gap inakuwa kubwa sana, na sisi tunataka tuwe watu wa moja. Kwa hivyo nani ako na swali katika nyinyi? Ningependa kuuliza Waislamu wako hapa watakujibu hawa walimu. Uko na swali gani? Tuanze na wewe.
Mimi niko na swali moja. Ningependa kujua kwa nini Waislamu hawapendi wasichana wao waolewe na Wakristo.
Swali liko hapa, kwa nini Waislamu hawapendi wasichana wao waolewe na Wakristo? Mumenielewa ama mumemuelewa? Nani atajibu? Nani atajibu? Ama mtaniachia? Mbona mnaniachia wakati nyinyi ndo walimu? Yaani hao wananiachia mimi wakati mimi wao ndo walimu. Na umeuliza swali na ni ngumu. Lakini wacha nijaribu kujibu. Sasa ukisoma katika Qur'ani, hebu nisomee katika sura ya pili. Kwani wewe ulikuwa na mpango wa kuoa Muislamu?
Mimi sikuwa na mpango wa kuoa Muislamu tu, ni vile tu like hata ukiapproach mademu wa Waislamu ni hard sana kuingia box ya msee.
It's very hard kuingia kwa box ya msee. Lakini hao wengine
Hao wengine wako sawa.
kama vile kusukuma mlevi tu,
Hao wengine wako sawa.
anakuja ameingia box kuu.
Lakini Waislamu ni ngumu.
Waislamu ni ngumu. 21. Rudi nyuma 21.
Bismillahirrahmanirrahim. Wala msiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini, na kijakazi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina, hata ingawa kakupendezeni. Wala msiwaoze wanaume washirikina wanawake Waislamu mpaka.
Eti wala msiwaoze wanaume washirikina, wanawake wa Kiislamu.
Kiislamu.
Sasa tutajua kama ni mshirikina baadaye. Lakini sisi Qur'an inatuambia katika sura ya pili aya 221 kwamba wala msiwaoze. Hata sisi pia tumeambiwa tusioe washirikina. Unajua wale watu washirikina wanaabudu masanamu. Waislamu tumeambiwa tusiwaoe hao mpaka waamini. Na hata kama atakuwa ni mwanamke muungwana, ni afadhali uende yule kijakazi mwenye kuamini kuliko yule mwanamke muungwana ambaye ni mshirikina. Because mbele za Mwenyezi Mungu aheshimiwaye zaidi ni yule mcha Mungu. Kwa hivyo kama tuko na rais ambaye anaabudu masanamu na tuko na yule kijana wa mtaani ambaye ni mcha Mungu, yule anakuwa ni ndio bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hivyo tusiwaoze wanaume washirikina, wanawake wa nini?
Waislamu.
Wewe unaamini Mwenyezi Mungu ni nani?
God is everything. Naweza sema tu
Mungu wako ni nani?
Mungu wangu.
Mola wako ni nani? Maana hilo swali utaulizwa kaburini. Man rabuka?
Mimi siwezi sema Mola wangu ni nani man.
Hujui?
Sijui.
Sasa hilo swali ukiulizwa pale kaburini alafu ushinde kujibu, unaweza ukakula mkongoto na sio vizuri. Sasa Waislamu tunaamini Mwenyezi Mungu ni huyu mmoja peke yake na anaitwa Allah. Japo ana majina mengi ambayo anaitwa na lugha mbalimbali kulingana na watu na jamii tofauti tofauti. Anaitwa Allah katika Qur'ani. Sasa Mwenyezi Mungu huyo mmoja anayeabudiwa na Waislamu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote. Hebu kwanza sikiliza Qur'ani nasemaje.
Bismillahirrahmanirrahim. Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Huyo anayestahili kuabudiwa kwanza hakufanywa nini?
Hakuumbwa,
Hakuzaa wala
hakuzaliwa
hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Wapi?
hapa Hapa duniani, mbinguni.
Wala wapi? Sasa huyo ndiye anaitwa Allah na ndiye Mungu wako wewe. Japo wewe nyumbani ni wapi?
Nyumbani kwetu ni Ukambani.
Ukambani. Ukambani mnamhitaji yule mwenye aliumba kila kitu.
Si God tu.
Ngai.
Ngai, Ngai.
Yeah? Si Ngai? Ngai nomwe.
Ngai numwe
Kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
mmoja tu.
Sasa huyo Mwenyezi Mungu mmoja aliyeumba Wakamba, ambaye anawaletea mvua, anawaletea kiangazi, anawaletea kila kitu, ndiye huyo huyo aliyewaumba wale walioko wapi
Uarabuni.
na wapi kwingine,
Everywhere in the world.
everywhere in the world. Na hata out of this world kuna malaika, kuna kila kitu, yani hata ulimwengu huu, udongo, mchanga, nini, mawe, kila kitu, mawingu, ameshikilia mawingu bila ya nguzo, ni huyo huyo huyo, eh?
Huyo Mungu tu.
Mungu mmoja. Sasa unaamini huyo Mungu ana mtoto?
Mungu kikwangu Mungu ana mtu. Ako na watoto.
Ana watoto, sawa? Hawa watoto wanafanana na Mungu,
Wote wanafanana na Mungu.
lakini maandiko yamesema Mungu hana nini?
Ana mtu anafanana na yeye.
Sasa ukisema Mungu ana watoto na ni wengi, naomba hivi vitabu viletwe huku, msiache vitabu huko nyuma. Wewe ni mtoto wa Mungu?
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Leo ametembelea Waislamu. Mtoto wa Mungu leo ametembelea Waislamu, eh?
Because the Bible says we tuliumbwa according to the image of the Lord.
Mliumbwa.
We were created with the likeness and the image of the Lord.
Nani aliwaumba?
The God himself.
Kwa hivyo aliumba viumbe ama aliumba watoto?
Si watoto wake. We are like his children. Naweza sema hivyo.
Okay. Okay. Kwa hivyo wewe unafanana na Mungu.
Mimi nafanana na Mungu. According, yes.
Ah, sawa. Na huyu?
Yes, everybody.
Wewe na huyu mnafanana.
Hatufanani. Yes, but tuliumbwa na image ya Mungu.
Unajua image ukiangalia kwenye kioo hivi unaona nini?
We see an image, reflection, eh?
Inaitwaje hiyo?
Image. Ama?
Hiyo image. Kwa mfano wewe ni mweusi, inaweza kukutoa mweupe?
Hapana.
Inakutoa vile?
Ulivyo tu. Vile ulivyo tu.
Kama una mapengo?
Hivyo tu.
Sasa kati yako wewe na huyu, nani anafanana na Mungu? Maana wewe una ndevu na huyu ana ndevu nyingi.
Unajua mimi kikwangu vile tu naelewa Biblia. Mi Biblia inatuambia tuliumbwa na the Lord's image. So that's why mi nasema sisi wote tunafanana na Mungu.
Unajua kuna vitu unaweza ukafanya yani ile kama litmus test, au unajaribu tu kwa kujaribu tu kwanza, maneno haya yanaendana kweli na vile mimi naviona. Unajua kuna vitu vya kuambiwa na vya kujionea. Hivi wewe watu wote wanafanana duniani,
Hawafanani wote.
lakini unasema Mungu anafanana na watu.
Nasema hivyo.
Sasa mtu yupi?
Mi unajua like na follow tu Biblia vile tu imesema.
Kwa hivyo kesho ikikwambia Mungu ni mwanamke unakubali?
Biblia. Hey. Hapo sijui nitasema aje.
Unajua umeanza vizuri kwamba sisi tuliumbwa na nani?
Na Mungu tu.
Anayeumba anaitwa
God himself.
muumbaji, sawa?
Muumbaji.
Sifa yake ni
Uumbaji.
na aliyeumbwa.
Kiumbe. Yes. Kiumbe.
Sasa Mungu ni kiumbe ama ni muumbaji?
Muumbaji.
Muumba na kiumbe wanafanana?
Hapana, wafanani.
Si kuna mmoja ni superior than the other, si ndio?
Than the other. Yes.
So who is superior between you and God?
God himself.
So are you like God?
Not really.
Not really. Ndio maana tunasema hakuna afanana na Mwenyezi Mungu hata mmoja. Kuna sifa kama vile kuona. Mwenyezi Mungu anaona na wewe unaona, sawa?
Yeah.
Kuona kwako na kwa Mungu ni sawa?
No, not. Hapana.
Sasa wewe umewahi kuona matumbo yako?
Hapana.
Lakini Mwenyezi Mungu anafanya nini?
Anayaona.
Kwa hivyo wewe hamfanani na nani?
Na Mungu.
Hata kama unaona na Mungu anafanya nini?
Bado pia yeye anaona like, but he's so superior, more superior than me.
Asante sana. Ndio maana tukasema hakuna anayefanana na Mwenyezi Mungu hata mmoja.
Sisi tunasema tunasikia, Mungu anasikia, lakini kusikia kwa Mungu, mimi yanayofanyika Mombasa sasa hivi nikiwa Nairobi nasikia kweli?
Niko na swali lingine. Hapana.
Na Mwenyezi Mungu huyo mmoja si anaomba dunia nzima?
Yeah.
Anasikia.
Anasikia.
Haya, Yesu ni nani?
Mungu Yesu ni hey, it's very hard man.
Yeah? Oh, huyu kaka anasikia anataka kuondoka. Na huyu kidogo, samahani kidogo. Huyu alikuwa Joseph, sasa ni Yusuf. Na ukimtazama hivi, unaona ni wa dini gani?
Muislamu.
Unaona vile amependeza?
Yes.
Amevaa nini?
Kanzu.
Amevaa kanzu. Lakini alikuwa sio Muislamu. Kwa ufupi amekuwa Muislamu leo na nikampa zawadi ya kanzu. Kwa kuwa maandiko ukisoma katika kitabu chenu Luka 3:11. Tuko pale kwa kuoa wanawake. Mpendwa mtazamaji, bado tuko pale pale. Tunataka kujua, je, mshirikina ni nani na je, tutamuoza au tutamnyima msichana wa Kiislamu? 3:11 Luka inasemaje?
3:11.
Na nataka huyu ajisomee huyu ndo ajue kwa nini huyu amepewa kanzu. 3:11 kitabu cha Luka.
Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye nazo.
Na kanzu, sio na kanzu.
Asiye na kanzu
Kwa hivyo mwenye kanzu ngapi?
mbili ampe na asiye na kanzu.
Wewe una ngapi?
Mi sina.
Kwa hivyo nikiona mbili nifanye nini?
Unampa asiye nayo.
Kama nani?
Kama mimi
Na ukivaa kanzu unafanana na nani?
na Waislamu,
Na watu watajua umekuwa nani?
Mwislamu,
Kwa hivyo aliyesema hapa ni nani?
Mungu mwenyewe
Anataka ufanane na nani?
na yeye na Waislamu, kanzu.
Na nani? Kwa kuvaa nini? Uko tayari?
Ah, not really.
Anasema not really. Kwa hivyo anampinga Mungu bado. Sasa rafiki yetu ameomba kuondoka na tunamruhusu kwa sababu anaenda kazi. Leo ni weekdays. Kawaida hapa tumezoea kuja weekends. Kwa hivyo leo tumefanya ile ambush, lakini pia ni vizuri pia na nyinyi mmeweza kukaribia kusikiliza. Kwa hivyo tunakuruhusu uondoke, namba yangu nayo, tufanye utaratibu uanze kusoma dini. Uislamu ni kusoma, rafiki yangu. Sawa? Usikubali kufanyiwa miujiza ya urongo urongo huko katika jina. Pokea mambo ya uongo. Kwa hivyo tunakuaga. Unaweza ukaondoka, lakini tuwasiliane inshallah. Sawa eh? Asante sana. Kanzu utapata kanzu inshallah nyingine ya angalau huo unabadilisha. Maana naona umependeza sana. Na hawa pia acha tuongeongee tuone kama wakiingia katika dini vile vile watapata zawadi baadaye kama Yesu alivyosema pale, au sio? Kwa heri. So brother, tuko pale kwa Yesu. Yesu umesema ni nani?
Yesu ni Mungu tu. Hey, what my like Yesu, what will I say?
Ati Yesu ni? Ngoja kwanza. Unamjua Yesu? Tuanze hapo. Unamjua Yesu?
Yes.
Yesu ni nani?
Yesu is the creator of everything. Eh?
Yesu.
Yes.
Ehe.
Mi naweza sema tu
Kwa hivyo huyo mwenye aliumba watu kwa mfano wake ni Yesu.
it's God. Yes.
Yeah?
Yes.
Aha. Sasa huyu kaka anasema Yesu ndiye Mungu mwenye kuumba. Lakini maandiko ambayo tulifundishwa pale Sunday school zamani 3:16 Yohana, maandiko yanasemaje? Hebu soma hapo.
3:16.
3:16 Yohana. Hapa ukiwa Sunday school lazima uhifadhi ile andiko kwa kichwa.
3:16. Huwa anasema ni Ayatul Kursi yao. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu aaminie asipotee,
Kila mtu amwaminie.
kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asante. Kwa hivyo kitabu hiki cha Yohana kinatuambia kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata kamtoa nani?
Mwanawe Yesu Kristo.
Mwanawe.
Yesu Kristo.
Aha, kwa hivyo yule mwana aliyetajwa pale ni nani?
Yesu tu.
Ni Yesu tu. Asante. Na yule mwenye kumtoa mwanawe ambaye anaitwa Yesu, huyu aliyemtoa huyu Yesu ni nani?
God. God.
Kwa hivyo kuna God na kuna God mwingine anaitwa nani?
Yesu.
Hawa ni wangapi?
Hey,
Acha nimsaidie.
Kidogo tu brother, utamsaidia. Hawa ni wangapi?
Wawili wawili. Kuna Yesu na kuna mwana wake Yesu Kristo.
Asante sana. Huyu anasema kuna Yesu na kuna nani?
Kuna Yesu na kuna Mungu na kuna Yesu. I mean so, yes, kitu kama hiyo.
Kitu kama hiyo. Kwa hivyo you are not sure.
Yes, I'm not sure.
Sasa hapo ndio unaingia katika fungu la washirikina, kwa sababu sasa unamshirikisha Mungu hata bila kujua. Mara Yesu Mungu, mara alitumwa na Mungu, na huyo anataka kusaidia. Kabla sijaenda kwake, watu hawa walionyimwa watoto wa Kiislamu ni mtu kama wewe, kwa sababu leo tumekupa binti kama yule. Mfano tu, ni mfano tu, unaweza kuwa ni mke wa mtu, naona amekuja na ustadhi. Sasa wewe utamfundisha mwabudu nani wakati hujui ni Yesu au ni aliyemtuma Yesu? Utamwambia mwabudu nani?
Yesu tu.
Ni Yesu, lakini anaruka anasema hivi 4:10 Yohana, Mathayo 4:10 4:10. Sikiliza Yesu.
4:10. Kuja nishikie moja. Kuja nishikie kuja upande hii.
Msaidie kumshikia. Na umpe kitabu kimoja, pia akiondoka ataenda kusoma nyumbani. Kila mmoja mpatie kitabu na pamphlet, kila mmoja katika hawa inshallah. Dada, naona unakaa Muislamu juu lakini chini kidogo nilikuwa sijaona. Hebu nisalimie tu, nisalimie. Amani ya Mungu ya pamoja nawe.
Iwe pia nawe.
Unaitwa nani sister yangu?
Naitwa Sara.
Muislamu, Mkristo au?
Mkristo.
Aha, mimi nikasema Muislamu. Ungependa kuwa Muislamu?
Mungu akipenda.
Mungu akipenda, kaa usikilize. Na ukiwa Muislamu utakupa na kabuibui kazuri upendeze inshallah. Sawa? Aya. Anasema Mungu akipenda, kaa usikilize. Na kama una swali unaruhusiwa kuuliza. Asante. Sasa huyu kaka huyu anasema kwa mfano amepewa mwanamke wa Kiislamu. Wakifika nyumbani atamwambia tumwabudu Yesu. Sikiliza Yesu anasemaje.
4:10 Mathayo.
Na asome mwenyewe. Hebu soma.
4:10.
4:10 Mathayo. Ndipo
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, nenda zako, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudu Bwana Mungu, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
ndio.
Kwa hivyo Yesu anamwambia shetani, nenda zako, kwa sababu imeandikwa msujudie nani?
Bwana Mungu, Bwana Mungu wako,
Umfanyie nini?
umwabudu yeye peke yake,
Umwabudu yeye pamoja na Yesu au yeye peke yake?
yeye peke yake.
Kwa sababu nikileta sahani ya pilau hapa saizi nikupatie, nikwambie ule peke yako, alafu mwingine aje, utampa?
Hapana, si umesema nile peke yangu.
Asante. Sasa Yesu hapo anasema anastahili kusujudiwa na kuabudiwa ni nani?
Ni Mungu.
Lakini wewe unamwambia yule binti wa Kiislamu mwache Mungu, mwabudu nani?
Yesu.
Kwa hivyo unamuingiza katika ushiriki.
Niko na swali.
Unamuingiza wapi?
Naweza changia hapo?
Haya, anamalizia utachangia na wewe.
Sasa niko na swali.
Uko na swali?
Yes.
Kwanza umeelewa hapo.
Hapo nimeelewa.
Anastahili kusujudiwa, kuabudiwa ni nani?
Mungu sio Yesu.
Sio nani? Akaa kando kidogo, kaa hapa. Haya, huyu kaka anataka kusaidia kidogo.
Pia mimi nimekuwa
Sasa kidogo tu, kidogo tu. Wacha nimpe huyu mwalimu wangu. Mimi nilikuwa mwanafunzi, maana mnanilemea wakati mwingine na maswali.
sawa.
Haya, chukua swali lake, alafu kama itabidi nitajibu.
Okay. Okay.
Ampe nafasi achangie.
Sawa sawa sawa. Sawa, karibu sana ndugu yangu.
Asante, asante.
Kwanza tunakukaribisha katika hii channel yetu.
Kabisa.
Hii inaitwa Straight Path TV.
Okay.
Ukienda pale kwa YouTube utatupata. Lakini swali lako lilikuwa?
Si swali yangu ni kuchangia kwa kitu ambayo mlikuwa mnasema. As Christians tuna believe in something called the Holy Trinity, which means three in one. So Jesus Christ is the Son of God, but he is God himself. The Holy Spirit is equally the Son of God, but he is God himself. And we have the God now, we have also the God. So all these three, they are at the same time they are God. Ukisoma Biblia kuanzia ukikuwa kwa the Old Testament, Mungu alikuwa anaongea na kina Abraham, alikuwa anaongea na kina Isaac, alikuwa anaongea na all those prophets, alikuwa anaongea na wao in person.
Yes.
Mungu akitaka kuongea na Adam alikuwa anakuja anaongea na Adam in person. But sasa after the moment walisin, Sasa God, Mungu hakuwa anaongea nao personally kama venye mimi nawe tunaweza ongea. Mungu alikuwa anaongea na wafuasi wake through kina nani? Through prophets. Afterwards tukiingia kwa the New Testament, Mungu akaona Wanaisraeli wanateseka sana, ndio maana akaamua kukuja duniani in human form. Ndio akakuja kama nani? Akakuja kama Yesu Kristo, Jesus Christ. So Jesus is God himself. And then after Jesus alisulubishwa, akakufa na akapanda juu mbinguni, akatuachia nani? Akatuachia the Holy Spirit, which is equally God, God himself. So tuna believe in three in one.
Okay, ndugu yangu.
Yeah, haimaanishi kuna Mungu watatu.
Sawa, nimekuelewa, nimekuelewa.
Ni Mungu mmoja, lakini ako in three different forms. Umeona? Amekuja in three different forms.
Different, different.
Yeah.
Sasa ndugu yangu, wewe kwanza unafaa utofautishe, si Wakristo wote wanaoamini utatu.
Ehe. Okay.
Unajua hivyo?
Najua.
Ni baadhi tu wanaamini utatu.
Utatu.
So mi ningependa nimuulize ndugu yetu swali kwa sababu ametolea mambo ya utatu. Je, kuna andiko hata moja kwa Biblia inayosema Baba, Mwana na Roho ni kitu moja?
Iko.
Itolee.
Lakini siwezi pinpoint exactly, but kwa Bible kuna verse ambayo inaongelea the Holy Trinity. Inaongelea the Holy Trinity, the three in one.
Okay, sawa.
Yeah.
Maybe lakini umesema iko, maybe unaweza reference tu ni kitabu gani?
Iko.
Hata kama si exact.
Iko ni one of the Gospels, ni one of the Gospels, yeah.
One of the gospel.
Luke, Matthew, Mark.
Ama unaongea mambo ya ubatizo?
Hapana, si ubatizo.
Oh.
Imeandikwa kwenye Biblia.
Trinity.
Holy Trinity.
Sasa ndugu yangu, ile kitu yenye naweza taka maybe kukuelewesha ama kukufahamisha in the whole Bible, na hata ndawacha zawadi.
Yeah.
Ndawacha zawadi. Mtu yoyote akionyesha verse hata moja iseme Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni kitu moja, yaani hizi nafsi tatu imejumuisha.
Okay.
On top of it na kupatia zawadi, unasema aje?
Sawa, acha kesho tena nifanye research yangu leo usiku. Kesho ndakuja na hizo verses.
Lakini sasa sikia sasa, wacha tumuulize, wewe unamfuata nani?
Namfuata Mungu.
Mungu anaitwa nani?
Mungu ni Mungu na bado Yesu ni Mungu na bado the Holy Spirit ni Mungu. Both of those three ni Mungu, ni kitu moja.
Aha.
Yeah.
Sasa nisomee kwanza. Wewe umesema Yesu alikuwa Mungu, sio?
Yes. Yes.
Nisomee Yohana 8:40.
Hata si Yesu ni Mungu, lakini alikuja duniani in human form.
Alikuwa mwanadamu
Alikuja duniani kama mwanadamu na yeye ni Mungu bado.
na alikuwa Mungu bado.
Yes.
Aha. Kwa hivyo wewe unasema alikuwa na two natures at the same time.
Exactly.
Uko na andiko kama hiyo?
Si, najua iko pale, ni ile siwezi kui.
Yani uko na andiko iseme aje? Yesu alikuja kwa mwili na yani yeye maneno yake si mtu mwingine amsemee. Yesu mwenyewe aseme niko na two natures, niko na the nature of human na niko na the nature of God.
Hapana, kwa the Old Testament kuna pale ambapo imeandikwa ukiparaphrase that Mungu atakuja duniani pia kama human form in the Old Testament.
Wacha tusikie, wewe unapenda sana mambo ya Old Testament. Hebu nifungulie kitabu cha Hesabu 23:19.
Acha nimsomee hiyo kwanza.
Yohana 8:40.
Yohana 8.
8:40. Kwanza sikia maneno ya Yesu. Hii ni the words of Jesus yeye mwenyewe.
Okay.
Alafu sasa wewe yako alikuwa Mungu utatutolea.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoyasikia kwa Mungu.
Yes.
Unaona Yesu anasema mnatafuta kuniua mimi? Mimi?
Mtu.
Leo hii Wakristo wanasherehekea inaitwaje Good Friday. Yesu alikufa leo akafufuka.
Yes.
Je, wewe unaamini Mungu anaweza kufa?
Yes,
Unaamini Mungu anakufa?
alikuja kama binadamu, kama mwana wa Mungu.
Sikatai, sikatai. Mungu anaweza kufa.
Hawezi kufa.
Kwa hivyo Mungu hakuwakufia dhambi zenyu.
Alitukufia dhambi zetu, alileta mwana wake Yesu.
Swali yangu, Mungu anaweza kukufa ama hawezi kukufa?
Hawezi kufa, hawezi kukufa.
Mungu hawezi kukufa.
Hawezi kukufa kwa ako eternal.
Kwa hivyo Mungu ni immortal.
Yeah.
God is immortal.
Yeah.
Hawezi kufa.
Hawezi kufa.
Ukisoma First Timothy chapter 7 verse 14 nafikiri hapo, go 17.
Yeah. Yes. Yes.
God is immortal.
Yes.
Mungu hapatikani na mauti.
Yeah.
So swali yangu, Mungu hakuwafia Wakristo dhambi zenyu.
Yes. Mwana wake ndiyo alitufia dhambi zetu.
Sikatai. Wewe umesema mwana ni Mungu. Mwana ni Mungu 100%, si ndio?
Yes, yeah.
100%.
Yes.
Si 50.
Yes.
Mungu hakuwafia Wakristo dhambi zenyu.
Alituma mwana wake akatufia dhambi zetu.
Hilo swali. Kidogo kidogo.
Yes.
Yaani huyu anajaribu, unajua huyu Kiswahili chake ni cha Mombasa.
Okay.
Na mimi naye labda sababu chetu ni broken, tunaweza tukaelewana kidogo.
Kabisa.
Kwani dada ameondoka bila mbona ameondoka bila hata kuuliza swali? Naomba ameondoka bila kuaga. Haina shida, atasoma pamphlet. Swali anakuuliza huyu, mimi najifunza, mwalimu wangu hapa huyu.
Kabisa. Hata mimi najifunza kutoka kwenyu. Hata mimi najifunza kutoka kwenyu.
Sote tunajifunza.
Kweli.
Swali la huyu ni kutokana na madai yako kwamba Yesu ni Mungu mwenyewe.
Kweli, in human form. Yes, Yesu ni Mungu in human form.
In human form.
Yes.
Kwa hivyo aliyekwenda msalabani, maana leo ni Friday mnasherehekea kufa kwa Yesu.
Kweli.
Na ndio maana ikaitwa Good Friday kwa kuwa mnasherehekea
Kifo cha Yesu.
kifo.
Yeah.
Kwa hivyo nyinyi mnafurahia kufa kwa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Aha, hiyo kipengele hicho tunarudi hapo, mnikumbushe.
Kweli.
Wanasherehekea kifo cha nani? Cha Yesu. Swali anakuuliza huyu ni je, yule aliyepelekwa msalabani akaangikwa pale akapigiliwa misumari, kwa imani yenu na kwa maandiko yenu, ni Mungu ama ni mtu?
Ni Mungu kwa nafsi ya mtu.
Wewe nijibu tu.
Hauwezi jibu, siwezi jibu in one way.
Aliyesulubiwa ni Mungu au ni mtu?
Ni Mungu in human form.
Haya, aliyekufa, subiri, aliyekufa msalabani kwa imani yako ni Mungu au ni mtu?
God. Ni Mungu in human form.
Kwa hivyo Mungu anaweza akafa.
Hiyo ilifanyika kwa sababu gani? Walikuwa wana kweli.
Pole pole, pole pole. Mungu anaweza akafa?
Hawezi kufa kwa sababu Mungu ako immortal.
Asante.
Yes.
Aliyekufa msalabani kwa imani yako ni mtu au ni Mungu?
Ni mtu. Ni mtu.
Ni mtu. Haya, umejibu vizuri. Umejibu vizuri.
Ni mtu.
Kwa hivyo sio nani?
Ni mtu ambaye alikuwa ni Mungu alikuwa na kwa mtu. It's God in human form.
Tango incarnate.
Kilichokufa ni mtu au ni Mungu?
Ni mtu alikufa. Ni mtu ndo anaweza kufa, lakini
Asante sana. Kwa aliyetolewa kafara ni Mungu au ni mtu?
huyo ni mtu. Ni mtu.
Ni mtu. 49:7, hebu nisomee Zaburi
Zaburi 49
7.
9 7
Ndugu yetu anasema Mungu alikufa.
Tunakuja hapo.
49:7. Hakuna mtu anayeweza kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala huna budi kuiacha hata milele.
Tulia kidogo. Hakuna mtu awezaye kufanya nini?
Kufidia. Fidia inamaanisha nini kwanza?
Nyinyi ndio mnatuambia Yesu alikuwa ni fidia dhambi zenu.
Kama hiyo inamaanisha nini? Sacrifice.
Kuchukua yani kuja kufanya atonement ya dhambi zako wewe kwa Mungu, kwamba namtoa huyu kwa ajili ya huyu, dhambi za huyu ziondoke kwa ajili ya mtu mwingine.
Okay. Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Umenielewa? Hebu rudia andiko tena.
Hakuna mtu anayeweza kukomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake.
Asante. Hakuna mtu aweza kumkomboa nani?
Ndugu yake.
Yesu ni Mungu, ni mtu?
Yesu ni Mungu kwa nafsi ya binadamu.
Yesu ni Mungu.
Hivyo ndio ambavyo tumefunzwa.
Asante. Sawa, mimi nitaenda na vile unavyosema wewe na itikadi yako.
Kweli.
Yesu ni Mungu katika mwanadamu.
Mwanadamu.
Kwa hivyo wakati Yesu tunaona akipewa chakula na kula samaki, ni Mungu alikuwa anakula akiwa ndani yake au ni mtu Yesu?
Mungu kukuja mpaka hapa duniani ina demonstrate his level of humility, whereby alitoka juu mbinguni akaamua kukuja aishi kama binadamu wengine. Ndio maana Yesu alizaliwa kama binadamu wengine, akagrow tu kama binadamu wengine. Sasa akikula alikuwa anatimiza mahitaji yake ya kibinadamu ambayo ni kawaida.
Na bado unaandikwa au bado ni maoni?
Hiyo ni self explanatory. Kama wewe ni binadamu lazima utakula ili uweze kufanya shughuli zako.
Sawa, mimi najua ni mwanadamu and that's why sababu na ubinadamu ndani yangu na udhaifu wa kibinadamu, I have to eat, I have to sleep, I have to do, yani mpaka unachoka.
Kweli. Kweli. Exactly.
Si ni kweli?
Ndio hiyo. Ndio hiyo kweli. Hata kwa Biblia kuna pale imeandikwa ambapo Yesu alichoka.
Yesu alichoka, si ndio?
Yeah. Yes.
Hebu kwanza tutembelee maandiko hayo. 4:6 kitabu cha Yohana.
Ana 4:6.
Yohana 4:6. Uko ngapi hapa? 4 soma 6. Some kwa sauti.
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi vivi hivi kisimani.
Ati Yesu kwa sababu amefanya nini?
Amechoka.
Akaketi aje?
Vivi hivi kisimani. Alikaa kwenye kisima.
Aje?
Vivi hivi.
Vivi hivi ni aje?
Sasa hiyo ni Kiswahili sasa
Hivi mtu amechoka, unajua akiketi vivi hivi manake nini?
inamaanisha nini hapo? Unaweza nisaidia basi?
He was not composed. Unajua wakati unaketi lazima ukae, yani ukienda kwa mfano umeenda interview kwa boss fulani, you cannot just sit anyhowly.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
You have to sit in a maybe an upright posture, ukae vizuri, you have eye contact.
Yeah. Kweli.
Lakini Yesu alipoketi pale kisimani, kwanza ana kiu, pili amefanya nini?
Amechoka. Kwa sababu hakuna feelings za kibinadamu.
Hapo Mungu yupo.
Mungu yuko.
Isaia 40:28. Subiri kidogo, wacha tuangalie maandiko haya kwa darubini. Isaia 40 mstari wa 28.
Isaia
Isaia 40 mstari wa 28.
40:28 Isaya. Je, wewe hukujua?
Unaulizwa, je, wewe hukufanya nini?
Sikujua.
Unajua kusoma Kiswahili kwanza?
Najua kusoma Kiswahili.
Jisomee mwenyewe.
Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki.
Hazimii wala akili zake
Hachoki. Wala akili zake asiyekuwa
hazichunguziki.
hazichunguziki.
Asante sana.
Yes.
Asiyechoka ni nani?
Asiyechoka ni Mungu.
Lakini Yesu kwa kuwa
Yesu alichoka. Yeye hakuko nafsi ya binadamu. Acha
subiri kidogo, pole pole tu.
kwa kuwa ni binadamu.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا وما أحلاه ما أحلاه.